Hey, ndugu zangu nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Kipindi kilichopita nilikuwa nimefundisha kwamba uwaye yote nenda usome Ufunuo 22 na ile mistari miwili wa 18 na wa 19 uelewe. Sasa kama hujasoma, hebu sasa niendelee kukukumbusha kwamba ule mstari wa 18 mwandishi Yohana anaposema namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu akiyaongeza Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ule wa 19, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ndo Mungu anakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimefundisha hivyo, ninakukumbusha, lakini kama hukusoma, nilisema usome we mwenyewe, usipende kusomewa, uielewe hiyo misitari. Sasa nataka nimtahadharishe huyu mtu wa Mungu aliye muongo tena mchawi. Nataka kukutahadharisha wewe mtu wa Mungu uliye mwongo tena umchawi. Siku uliosema uongo ndio siku hukusema kweli, ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu alikuongezea mapigo hiyo hiyo siku. Hukusema kweli kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya Waefeso 4:25 kimeandikwa, basi vueni uongo mukaseme kweli, kila mtu na jirani yake. Ndio nakwambia kwamba siku uliosema uongo ndio siku hukusema kweli, uliongezewa mapigo, uliondolewa sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Hapo ulipo ni mfu tangu siku hiyo, ni mfu. Mchawi, nisikilize na kutahadharisha, huo uchawi ni tendo la mwili, ni tendo la mwili huo uchawi. Hivyo huo uchawi unaoendelea nao, ijapokuwa hufanikiwi katika huo uchawi wako unaofanya, hufanikiwi, lakini umeendelea. Nakwambia kwamba huo uchawi upo njia kuu, uko njia pana iendayo upotevuni. Huo uchawi, kwani hilo ni tendo la mwili. Huo uchawi utatupwa jehanamu kwa kufanya hilo tendo la uchawi, ambalo hilo tendo la uchawi limeorozeshwa kwenye matendo hayo yaliyoandikwa katika Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 19. Pale pameorozeshwa matendo ya mwili ambayo ni dhahiri: uasherati, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka. Na hayo yote wanaoyafanya hayo hawatarisi ufalume wa mbinguni. Hayo yote unayoyafanya wewe yaliyoandikwa katika hiyo orodha, kama matendo yako unayoyafanya yameandikwa hapo, ujijue kwamba utatupwa jehanamu. Uwae yote, nisikilize, soma huo mstari wa 19 Ukiona kwamba tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, ujijue kwamba wewe ni jehanamu, maana hapo yameorozeshwa matendo ya mwili yaliyo dhahiri. Na kuomba unielewe hapo, ujijue kwamba utatupwa jehanamu kama tendo lako limeorozeshwa hapo kwenye matendo hayo yaliyoorozeshwa hayo ya mwili. Mungu akusaidie. Naomba hapo nacho hicho kitabu usome wewe kama wewe. Ukikuta tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, jua kwamba wewe utatupwa jehanamu kwa tendo hilo. Maana nilipokuwepo hapa nilisema kwamba matendo yaliyoorozeshwa hapo, kama unajua kwamba wewe tendo lipo hapo, ujue kwamba upo mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto na mkono wa kulia havichanganywi. Wewe ni moja kwa moja upo mkono wa kushoto, utatupwa jehanamu kwa sababu ya hayo matendo ya mwili. Huo uchawi ni tendo la mwili, na yote yaliyoorodheshwa hapo ni matendo ya mwili. Hayo yote ni mkono wa kushoto, na moja kwa moja huo mkono wa kushoto ni jehanamu. Nataka nikwambie wewe ambaye ulikuwa unafundisha watu, ile sehemu uliyokuwepo unajijua. Kama utakisoma hiki kipindi utajijua sehemu uliyokuwepo ulipokuwa unafundisha. Ulikuwa unafundisha hivi, ukasema kwamba mimi nafundisha uchumi, sifundishi mambo ya rohoni. Nakwambia kwamba wewe unapofundisha uchumi, huo uchumi haujaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongeza na Mungu amekuongezea mapigo bila kujijua. Sasa wewe hufundishi lililoandikwa katika kitabu cha Agano Jipya kusema tafuteni kwanza ufalume na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Hilo hulifundishi, umeliondoa, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Mungu akusaidie. Acha kufundisha yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Fundisha yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu akusaidie unielewe, ujielewe hapo ulipo kwa kufundisha uchumi usioandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo. Na kwa kuto kufundisha yaliyoandikwa, maana nimesema kwamba kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuto kulifanya ni kuliondoa. Ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima. Hayo ya kwamba katika mti wa uzima, mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Kwa hiyo umeondolewa. Mungu akusaidie. Unaposema kwamba nimeokolewa, hujaokolewa. Hapo nilisema huu ni wakati wa Mungu ambao umewadia wa kuwajuza watu wake wote wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa, ni uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza. Wameongezewa mapigo bila kujijua. Mungu akusaidie. Hujaokolewa kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hujaokolewa, ila umeondolewa uzima, upo nje ya mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni kanisa. Mungu akusaidie we, akusaidie unayenisikia wewe kama wewe, achana na kusema dhehebu letu, achana na kusema dini yetu. Ninakwambia kwamba achana na hayo. Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe kwa mfano wake na kwa sura yake. Tena katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya wewe kama wewe iko moja tu, kama vile Mungu ni mmoja. Nimesema kwamba nayo ni hii: Kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndo kazi inayokupasa kuifanya wewe kama wewe. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nimefundisha kwamba mimi ni mwalimu wa Agano Jipya, sio mwalimu wa Torati. Maana Torati ni kimvuli, mwili ni Kristo. Kwa hiyo Mungu akusaidie kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Hiyo ndo kazi. Nimefundisha kwamba vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Maneno hayo hayo yaliyoandikwa katika kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu. Kuyafanya ndo kuyasikia. Hayo hayo maneno ndo amri za Yesu. Yohana sura ya 14 mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kuyafanya yote hayo maneno ndo kushika amri zake. Ndo Mungu anakupenda, ndo Yesu anakupenda na kujidhihirisha kwako. Nimesema hayo hayo maneno ndo sauti yake Yesu mwana wa Mungu, kama alivyosema katika ile Yohana 5 na ule mstari wa 25. Yesu anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Anayasema hayo hayo maneno, kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Nimesema kwamba hayo hayo maneno ndo sauti, kuyafanya yote ndo kuisikia sauti hata uwe hai. Nimesema kwamba mtu anayesikia maneno ya Yesu, kule kuyafanya ndo kuyasikia, kuyafanya yote ndo kuyasikia. Hapo ndo utakuwa jiwe lililo hai la kujenga nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Hii nisema kwamba usome Petro wa kwanza sura ya 2, usome mstari wa 5, hapo utajijua. Kuto kuisikia sauti ya mwana wa Mungu, wewe ni mfu, bali kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote ndo kutii. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii. Huko kutii ndo kujali wokovu hata upate kupona. Huko kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, ni kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Hujapona, utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu ambao huu wokovu ni Yesu? Ni Yesu ndio wokovu, kama alivyomwambia mwanamke Msamaria, alivyomwambia mwanamke kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu alikuwa akijisema yeye, na kama alivyomwambia Zakayo alipoingia nyumbani mwake, alisema wokovu umeingia nyumbani mwako Zakayo. Alikuwa akijisema yeye Yesu kama wokovu. Kuyafanya yote huko ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende ajidhihirishe kwako. Kuyafanya yote ndo usafi, ndo usafi. Kuyafanya yote ndo utakatifu ambao kama huna hutamuona Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, hata uitwe heri, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kuyafanya yote ndo usafi, hata umuone Mungu. Na Nakwambia, hebu nisikilize we, nisikilize. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia kama Mungu anavyosema katika Isaya 66 ule mstari wa pili b. Mungu anasema, lakini mtu huyu nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Sasa Yesu ndo neno la Mungu, kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, hata na Mungu aweze kukuangalia, maana Yesu ndo neno la Mungu. Nisikie, nisikie, jikwamue, jikamue kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, vya Agano la Kale, achana nayo. Hayo unayoyasoma ya Agano la Kale, soma tu, wala usiyafanye kama ulivyoyasoma. Kama unayafanya ya Agano la Kale, jua hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeyaongeza na Mungu amekuongezea mapigo, ila unapaswa kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Achana na kufanya ya Agano la Kale, maana nimefundisha katika vipindi vyangu, kama umenipata, nimefundisha kwamba kitabu cha Malaki ni mwisho wa Agano la Kwanza lililokuwepo kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo kuwa kukuu. Nimesema kitabu cha Mathayo ni mwanzo wa Agano Jipya linaloendelea. Hicho kitabu cha Mathayo, vitabu vyote mpaka Ufunuo, hilo ni Agano Jipya linaloendelea. Ndo unapaswa kuyafanya yote, achana na kuyafanya ya Agano la Kale. Unaongezewa mapigo bila kujijua, tena hujaokolewa. Kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, hujaokolewa, ulishaondolewa uzima, ni mfu, ni mfu, ni mfu. Bali kuyafanya yote huko ndo kutii, kuyafanya yote ndo kujali wokovu. Wokovu ni Yesu. Nipate wewe mtu wa Mungu, nipate, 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 nipate. Achana na kufanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, achana nayo, achana nayo. Ndio Mungu anakuongezea mapigo, amekuongezea mpaka sasa wewe unayeyafanya ya Agano la Kale yaliyo na mwisho. Ndio katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba wewe unayefundisha watu kusema kwamba asiyetoa fungu la kumi haendi mbinguni, ni mwizi. Wewe nimekwambia kwamba hapo wewe umepanda katika gari lisio na dereva Musa, ambalo halisafiri, limeishia duniani. Unadhani unasafiri unakwenda mbinguni, kumbe umeishia duniani. Nimesema kama una akili uweze kushuka katika hilo gari, upande gari jipya alilolifanya Yesu pale msalabani, upande hilo gari. Ukishapanda hilo gari, hilo gari dereva ni Yesu, yupo huyo dereva, ataliendesha, atakufikisha mbinguni. Lakini naye huyo Yesu ukifuata utaratibu wake wote, hayo utaratibu wake ndio maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kwani huo ndio utaratibu mpya aliyoufanya pale msalabani. Kuyafanya yote ndipo utafika mbinguni, atakufikisha dereva Yesu. Ukifuata masharti yake yote, huyo dereva Yesu atakufikisha mbinguni. Lakini vingine vyote, kupanda katika gari hilo ambalo halina dereva Musa, limeishia duniani, wala halisafiri, haziendi mbinguni. Ndo unasema kwamba asiyetoa fungu la kumi ni mwizi, haendi mbinguni. We mwenyewe ndo huendi mbinguni, umepanda gari lisio na dereva Musa, limeishia duniani, haliendi mbinguni. Nawe pia huendi mbinguni ukizani kwamba unasafiri unaenda mbinguni. Hapana, huendi mbinguni. Usafiri wetu nimefundisha katika vipindi vyangu, nimefundisha kwamba usafiri wetu sisi wa Agano Jipya ni kuyafanya yote Maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Usafiri wetu haujalingana na ule usafiri wa wana wa Israeli waliokuwa wanasafiri kwenda Kanaani kwa miguu ya nyama. Usafiri wetu sisi wa Agano Jipya ni kuyafanya tu maneno yote. Ndugu zangu mnaonisikiliza, nisikilize maneno yanayotamkwa katika kinywa, hebu yasikie, hebu yatendee. Isaya alitabiri kabla ya Yesu kuja kulifanya Agano Jipya. 35 mstari wa 8 alisema, huo wakati ni wakati Yesu hajaja kulifanya Agano Jipya. Alisema Isaya alisema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hey, kuyafanya yote maneno ya Yesu hutapotea, kwani huko ndio kumwamini mwana hata usipotee. Kuyafanya yote maneno ya Yesu ndo kumwamini mwana hata usipotee. Kuyafanya yote, kuto kuyafanya yote ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana, ni kupotea. Tena huko ni kupenda giza kuliko nuru. Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Mungu akusaidie wewe kama wewe, wewe kama wewe. Achana na kusema sisi, achana na kusema sisi. Wewe kama wewe, wewe ndo mtu, wewe ndo mtu. Ile Ufunuo 19 inasema na mtu yeyote, wewe ndo mtu akiondoa lolote, kuondoa lolote ni kuto kulifanya lolote. Wewe ndo mtu, mtu wa Mungu, wewe ndo mtu. Achana na kusema, nilisema kwamba acha na utaratibu wa dhehebu, achana na utaratibu wa dini yako. Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu. Ewe fuata utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani, uendelee kufuata huo, achana na mengine yote, unayafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie sana. Mungu awe pamoja, ni Mwokozi. Nani aokoe asipookoa yeye? Nani akuokoe wewe mtu wa Mungu? Yesu peke yake ndo mwokozi wa ulimwengu, ndo mwokozi wa wenye mwili wote, ni mwokozi wako. Hebu kubali kuokolewa, kubali kuokolewa na Yesu. Hatuna mwingine wa kutuokoa, ni yeye peke yake. Ni Alfa na Omega, ni wa kwanza na wa mwisho. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kufuata utaratibu wake, hatuna, hayupo na aendelee kutokuwepo. Tunafurahia kwa sababu tunaye ambaye ni mwokozi wa roho zetu, na anaokoe roho zetu asiye roho. Nani ahusike katika roho zetu asiye roho? Yesu ndiyo roho, ana uwezekano mkubwa wa kuiokoa roho yako, ana uwezo mkubwa. Hebu nisikie, nisikie, huu ni wakati wake Mungu wa kuwajuza watu wake wanaosema kwamba tumeokoka, tutakwenda mbinguni. Kumbe wasijue kwamba walishaondolewa uzima, ni wafu. Yesu ndo uzima, hawana Yesu, hawana uzima, hawajaokolewa. Yesu ni Mwokozi. Nani kawaokoa? Kama hajaokoa Yesu, nani kawaokoa mwingine? Hatuna mwokozi mwingine, ni Yesu peke yake. Nimekwambia, hii ni bahati yako kulisikia, kuyasikia haya. Nenda uwaze, uwaze tena kile kitabu cha Wagalatia 5:19. Nenda na chenyewe uende usome taratibu, usome. Ukikuta tendo unalolitenda limeorozeshwa hapo, jijue kwamba wewe ni wa jehanamu. Ukikuta tendo lililoorozeshwa katika hayo matendo ya mwili huko Wagalatia sura ya 19, soma sana, soma. Ukikuta tendo unalolitenda wewe limeorozeshwa hapo, ujijue kwamba wewe ni wa jehanamu, ujijue kwamba wewe upo katika njia pana iendayo upotevuni. Maana nimesema mkono wa kushoto na wa kulia havichanganyi.
Hapo mkono wa kulia ni yale upendo, furaha, amani, utu wema, uvumilivu. Hao, huo ni mkono wa kulia, huo moja kwa moja ni katika uzima wa milele. Lakini uasherati na uchafu yaliyoorodheshwa hapo, ujijue kwamba wewe ni moja kwa moja utatupwa jehanamu. Kama tendo lako unalolitenda, nenda usome tena, soma leo, chukua hicho kitabu ukisome. Ukikuta tendo unalolitenda kama vile mchawi, mchawi wewe, tendo lako lipo hapo, utatupwa jehanamu, na mengine yote yaliyoorodheshwa. Kipindi kile nilifundisha kwamba hata wewe uliye na wivu, ukipita kwenye shamba la mtu unaharibu mimea, hilo ni tendo la mwili, utatupwa jehanamu. Upo katika njia pana iendayo upotevuni. Mungu akusaidie. Kama hukunisikia, nilisema hivyo, nilisema wewe uliye na wivu, maana wivu ndio umeandikwa hapo, umeorozeshwa hapo kwenye matendo ya mwili. Huo wivu ndio nilikwambia wewe mwivu, ulio na wivu unaharibu mimea. Ukipita kwenye shamba la mtu, mtu huyo hajakutendea jambo lolote baya, ila ni kwa sababu ya wivu umekausha mimea. Oh, haleluya! Nashukuru sana, nashukuru, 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 nashukuru. Kama umenipata uniulize mimi ndugu yako, niende kutaja namba za simu yangu: 0753969199. Nimesema mara nyingi, namba yangu umeipata, unipigie pale kama hujaelewa na kama hujasoma hicho kitabu cha Wagalatia mstari wa 19, soma soma kama hujajielewa kwamba kwa kuwa tendo lako limeorozeshwa hapo huendi mbinguni ila unaenda jehanamu, uliza swali hapo hapo, nitakujibu. Niende kumshukuru Mungu aliyetuumba, Baba yangu mwema kwangu, uliye na mema ya kunipatia siku hadi siku. Ninakuinua, ninakuinua Baba yangu, imekupendeza kinywa hiki ukitumie kadiri ulivyotaka. Nani apinge? Huna mpinzani, umejitosheleza kwa kila jambo. Yesu, ninakuinua Mwokozi wangu, ninakuinua muumba wangu. Uliniumba Mungu wa maono, ulitambua hii tarehe ya siku ya leo ambayo ni mpya kwangu, toka utotoni mwangu sijawahi ifika, lakini Mungu wa maono ulitambua, ulijua kwamba asubuhi moja kama hii hivi unavyokitumia kinywa changu utakitumia, ulijua. Kwa hiyo ninakushukuru sana, nasema asante Mungu, asante Mfalume, asante mwema, asante mtakatifu, mtakatifu, asante mtakatifu, asante Mwokozi, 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 asante, asante kwa kuwa utakwenda kumtafakarisha mtu wako yeyote anayezani kuwa ameokolewa, kumbe alishaondolewa, ni uzima, ni mfuu, yupo nje ya mji. Baba yangu, hiyo ni kazi yako ambayo utaifanya kwa wakati uliokusudiwa na wewe, maana ni Mwokozi, unapaswa kuokoa. Nashukuru Baba yangu, nashukuru. Shukurani zangu ni fupi Baba, zinapelea. Matendo yako ni makubwa ya kushangaza. Nani atende matendo ya kushangaza kama wewe? Hayupo, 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 hayupo. Hata Simoni mchawi alishindwa kufanya ya kushangaza kama wewe, Mungu akina Petro. Ninakushukuru sana Baba, asante, asante kwa kuwa umesikia kabla sijaomba, umesikia. Asante Baba yangu, asante, asante kwa kuwa utakwenda kutenda kadiri ulivyokusudia, katika jina lako kuu tulilopewa kuokolewa kwalo. Ni haya machache, amen.